Habari ya kusifu na kumwabudu Mungu. Hebu sema kusifu na kumwabudu Mungu. Somo letu ni kwa habari ya ibada. Hebu sema kwa habari ya ibada. Kwa habari ya ibada. Tunaposema ibada tunamaanisha nini? Hapa tumekuja kufanyeje? Mtu akikwambia hivi unaenda leo unaenda kanisani, unakuwa unaenda kufanya nini labda kwenye kanisa? Unaenda tu kujifurahisha furahisha tu pale kwenye ile kanisa, au unaenda kanisani ili nini? Ni mtu anakuuliza tunaenda kanisani ili nini? Hebu si Amos. Nani anajibu? Tunaenda kanisani ili nini?
Tunakuja ibadani ili kushughulika na mambo ya kiroho kama kuabudu, kusifu, kuomba, kusikiliza neno na kutoa dhabihu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yamenini? Yamesimamisha ibada. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu mwenye pumzi anatakiwa kumfanyia Mungu ibada. Na ibada ziko. Kuna watu pia wanafanyaga ibada zao tu wenyewe, wanajua ibada zao hizo. Lakini sisi tunafanya ibada kwa ajili ya nini jamani? Kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetupa maisha, Mungu asiyekuwa na mwanzo wala mwisho, Mungu ambaye ametuumba. Tunajiona tukiwa watoto, tunajiona tukiwa vijana, tunajiona tukiwa watu wenye umri, tunajiona tukiwa watu wazima, tunajiona tukiwa watu ambao ni wazee. Tukaongea kwa habari ya majira na nyakati, tunasema kuna majira ya ule mwaka wa kwanza mpaka 25, tunasema ni asubuhi. Asubuhi tukasema kijana ana nguvu ya kujifunza, ya kufanya mambo mengi, ya kujenga, yani ya kujaza vitu ndani yake. Kasema hapo ndio walimu, wazazi wanafundisha, walimu nao wanafundisha. Na unapokuwa umefika ile miaka 25 unatakiwa uwe umejitambua sasa. Who I am? Mimi ni nani? Kwa nini niko duniani? Kwa nini niko kwenye hii familia? Kwa nini niko hapa nilipo? Tukasema 25 mpaka 50 pale. Na inaenda wakati wa mchana, wakati wa mchana kijana, watu bado tuna nguvu. Ambapo hapo sasa kuna mambo mengi. Waliokuwa ibada walifaidi sana. Ilikuwa ni somo la baraka sana. Lakini leo hatuongelee hilo. Leo tuko hapa tunasema kwa habari ya ibada. Kwa hiyo kwenye ibada kuna kumsifu Mungu, kuna kuabudu Mungu, kuna kujifunza neno, kuna kutoa dhabihu kwenye ibada. Lakini leo nataka tu niende kwenye kitengo cha kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tujifunze kitu pale. Mungu wetu asifiwe sana. Fungua kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza 16, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 23. Neno linasema, mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Kwanza ibada inamhusisha mwanadamu na Mungu. Lakini kuna viumbe vyake vyote alivyoviumba, niwaambie watu wa Mungu, uwaga vinamwabudu Mungu. Na tutasoma andiko ili ujue kumbe hata mmea unapokuwa umechipua unafanya, yani mmea ukiacha kumwabudu Mungu ni pale kimeshadondoka kama kile pale kinatakiwa kiende kwenye taka kule kikatupa. Lakini kinavyoshamiri hivi kina uhai. Yani ili ua unaloliona hapa lina uhai. Linamwakilisha Mungu kwa nafasi yake, lina uhai. Lakini linapokuwa sasa limeshakauka kabisa na ukalitupa likachomwa kule, hilo sasa halina uhai tena. Lakini kila chenye uhai, chenye pumzi huwa lina uhai. Nani anakubaliana au ili huwa hapa halina uhai? Lina uhai. Lina uhai. Wewe unaambiwa kwenye Biblia, tutaenda kusoma mpaka bahari yenyewe, bahari inamsifu Mungu. Hebu shangaa. Bahari na neno linasema bahari zinamsifu Mungu. Vilima vinamsifu Mungu. Lakini sisi wanadamu si zaidi sana. Tunapokuja kwenye ibada tunatakiwa tushiriki ibada kikamilifu. Yaani unapokuja ukafika ibada unatakiwa, yaani nakumbukaga zamani ilikuwa tofauti sana na sasa. Ukija kwenye nyumba ya ibada umekuja kukutana na Mungu. Umekuja kumwadhimisha muumba wako. Umetambua hapa duniani nilikuja kwa uweza wa Mungu na nitaondoka kwa uweza wa Mungu. Na tunatakiwa tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Sasa Tunaposema ibada, sasa kuna watu wengine wanaabudu vitu vingine. Unapokuwa umekuipa kitu kingine nafasi ya kwanza zaidi ya ibada. Mimi tangu nimeumbwa, kusema kweli, sijawahi kumruhusu Mungu, sijawahi kumruhusu mwanadamu akanishikilia nafasi yangu ya kumwabudu Mungu. Never on earth, never. Siwezi kufanya hivyo. Tunatakiwa tu tujitambue, sio mtu yoyote. Yani anakuja Mungu kwanza ndio anakuja mtoto, anakuja Mungu kwanza ndio anakuja mume, anakuja Mungu kwanza ndio anakuja mke, anakuja Mungu kwanza ndio wanakuja wale unaowajua wewe, anakuja Mungu kwanza. Na ndio maana tukija tunakuja, tukifa tunakuwa tuko peke yetu, sifi na mtoto, sifi na baba na mama, sifi na jirani, sifi na sijui na nani. Yaani saa zile kwanza Mungu akishachukua ule uhai tu, wewe mwenyewe kwa ndugu zako, kwa watu wako umeshaonekana, yani umeshakuwa kama ni kitu cha kuogofya. Watu wakikuangalia wanaanza kuogopa. Dakika chache tulikuwa hapo tunasema jamani, mgonjwa sijui amezidiwa, lakini akisikia amekata roho wakasema ameshakata roho, yani anaanza kuwa ni kitu cha kuogopesha. Mungu ndio kila kitu. Mimi jamani, ninatamani hii kanisa, watu wa Mungu, na tukiweza kumwishia Mungu kwa jinsi anavyotaka, nawaambia atawafanyia mambo makubwa sana. Lakini mazoea, tumeongeza mazoea. Yaani mtu yuko tayari kwa ajili ya kitu fulani tu, ni rafiki amemwambia eti naomba uje unitembelee, sababu Jumatatu ulikuwa kazini mpaka Jumamosi, Jumapili naomba uje unitembelee. Yaani unaona ile ibada sio kitu, ngoja niende nikamtembelee jirani. Ukipata ajali hapo barabarani ukalipuka hicho kichwa, alafu anakuja kusema Mungu sijui anipendi sijui nini, angalia mguu umeshavunjika. Lakini ile kazi umeidhamini. Aliyekupa nguvu ya hiyo kazi ni nani? Aliyekupa nguvu ya hiyo biashara ni nani? Ndugu yangu sijui nani kasema, sijui nani kafanya. Laiti tungetambua ibada yako na Mungu ni kila kitu. Ukiona unakuja kwenye nyumba ya ibada, ukiona watu wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu, uone yani, nakumbuka tulikuwa kwenye huduma fulani, yani watu wanakuja wakati wameshasifu na kuabudu, eti wakati mtumishi anaingia na wao ndio wanataka waingie kwenye ibada. Hiyo ibada ilikuwa yani tunasifu masaa mengi na kuabudu masaa mengi, kwa sababu mtumishi sasa anakuja, akifika tu pale ni anasimama mpaka ibada inaisha, anaondoka. Anajaribu kidogo mwenyewe hapo alipo, anajua mwenyewe, anajiandaa na Mungu wake kwa kumsifu, kwa kumwabudu, lakini anajua nikifika pale sitapata muda wa kupumzika. Na unakuta sasa watumishi umri nao umeenda, sio kama vijana. Lakini sasa mtu anataka aingie nyuma ya mtumishi. Yaani haoni kuabudu kama ni muhimu, haoni kusifu kama ni muhimu. Watu wa Mungu, ukiona ndani yako usikii kumwabudu Mungu, ujue umepata shida. Yaani ujue kuna tatizo. Lakini ukisikia hapa kama hivi, napenda sasa hivi tumejifunza sana watu wa Mungu. Nimeona kila mtu anajishughulisha. Kama hebu fikiria neno linasema wazee wanainama wanainuka, wazee, haijasema ni vijana. Wazee, na inasemekana wale wazee 24 inasema ni wale wanafunzi 12 na wale yale makabila ya Israeli 12 ndio inakuwa 24. Lakini sasa kwa mfano mimi natoa mfano tu wanavyosema wazee wanainama na kuinuka. Ndio maana hapo sasa watu wameanza kujifunza. Nikimwangalia wakati wa kurukaruka mama yetu nayo yuko tu hapa hivi. Yuko tu hapa hivi. Ukiniangalia na mimi huko baba naye yuko tu hapa hivi. Yuko tu hapa hivi. Jamani, tunasema kama tumeshapata nguvu, umeamka hata asubuhi ukatikisa kamguu katikisika, unamwambia baba asante, acha niende ibadani. Lakini Mungu, mtu anasema leo baba ameleta nani nyama, siku nyingi hujala pilau. Alafu leo Jumapili akasema kesho Jumapili jamani mpike basi pilau hapa nyumbani watoto wale. Kwani hata ibada unakuja tena? Nia unaanza kukatakata vitunguu asubuhi. Sasa jamani watu wa Mungu, ibada, ibada it's everything. Tutaenda kujifunza neno. Nataka tujifunze neno ili tusiwe kama vile tunaongea tu. Shida sasa sema mwimbieni Bwana nchi yote, sio yani nchi yote. Ni neno la Mungu linasema watu wote. Tunaposema nchi yote ina maana wanadamu wote. Tangaza kwanza nchi, yani kila kilichoko ndani ya nchi. Si kama hivi tulivyosema hivi mimea na nini na nini na ardhi na kila kitu viko ndani ya nchi. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku, sio siku moja, sio siku zote. Kwa hiyo saa zote vinywa vyetu niliwaambia vio vina nini? Vinaongea matukufu ya Mungu, mazuri ya Mungu, vinashuhudia wokovu wa Mungu. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni Mungu, Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa, kusifiwa sana, tena sio kidogo, kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Kumbe kuna ibada za miungu, na hizo tulizikuta kwa mabibi zetu na mababu zetu, zilikuwepo hizo ibada. Wanajua wenyewe walivyokuwa wanafanya hizo ibada. Tulikuwa tunawaona wanachukua, mtu anachukua mbuzi anamnyonga yule mbuzi, ni ibada. Anapelekwa mbuzi, anasemelewa, anaambiwa vitu fulani, alafu atakiwa achinjwa, ananyongwa kwanza. Fikiria jinsi maumivu ya kunyongwa ni mabaya sana, bora mtu akakata tu hivyo ikaishi. Wanaanza kusemelea, wanafanya mambo yao, wanamwaga hiyo damu ya hiyo mbuzi, wanasema hivi na hivi. Hawakujua, hawakuelewa, hawakutambua, lakini sisi tumemwelewa Mungu na tuko kila leo tunajifunza. Anasema maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu, huyo ni wa kufanyiwa ibada. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha ziko mahali pake. Haleluya! Tumeona furaha hapa, na tunapozidi kumtukuza, kwanza neno linasema anaketi katika sifa za mioyo ya wanadamu. Fikiria Daniel unavyomtukuza namna hiyo, anasema anaketi katika sifa. Si anakuja mwenyewe anajihudhurisha, unaanza kusikia furaha. Wakati unacheza hivi unasema ainuliwe. Niliwafundisha vizuri jinsi nyimbo zetu zinavyotakiwa. Naona kumekuwa na big changes. Kumekuwa na mabadiliko, tunaendelea kujifunza. Yaani unatakiwa nyimbo zetu zinamlenga Mungu. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Nyimbo zinamlenga Mungu. Sasa hebu tuende kwenye andiko lingine. Asante Roho Mtakatifu. Hapo tungeweza kwenda mpaka 36 unajua. Ngoja tuendelee tu 27. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina.